Lakini usingelikuwepo huo mfuko katika 500 au katika 1000, hata wale 500 au hata wale 500 wasingepata kabisa. Kwa cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuboresha swala hilo. Na naomba niwaeleze wasanii kutoka ukweli kabisa wa moyoni. Mimi hapa ningechaguliwa kuwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, nina uhakika mkubwa sana kwenye upande wa michezo na hasa ya mipira ningefeli kabisa. Kwenye michezo kama hii mingine, kama hii inayowahusu nyie, ningeweza kufaulu sana. Kwa nini? Mtu angeweza kuniuliza kwa nini? Mimi tangu niko mdogo, niko darasa la kwanza, la tano, la sita, form 1, form 4, nilikuwa napenda sana mambo ya uigizaji, uchekeshaji, kwaya, mazingaombwe. Nilikuwa natamani kwa kuwa ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Ukiniambia niende kwenye mpira, nilikuwa natoroka, nakimbia kabisa, siendi uwanjani. Kwa hiyo uongozi wetu mkiuangalia una mambo makubwa mawili. Moja, tunaongoza kwa kutumia hisia na vipaji tulivyopewa tangu kuzaliwa kwetu. Lakini mbili, tunaongoza kwa kutumia pia miongozo tuliyopewa ya kisheria na kitaratibu katika kuongoza watu. Na ndio maana ukiangalia vizuri wizara hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo, pale juu yupo ndugu yangu Dr. Ndumbaro, chini kidogo anafuata ndugu yangu Mwinjuma. Sasa ukiwaangalia hawa watu wawili, Dr. Ndumbaro ukimpeleka kwenye mipira anataja mpaka mchezaji aliyewahi kucheza kabla taifa halijawa huru. Anahesabu mpaka chenga zilizowahi kupigwa na mchezaji kabla ya uhuru. Na inawezekana pengine lile eneo sasa la sanaa, anasema mimi lile eneo la sanaa nimempa zaidi ndugu yangu nani? Mwinjuma. Kwa nini? Na yeye anaweza kuwa kama mimi. Yapo baadhi ya mambo itabidi ujifunze kwa kuwa yako nje na kipaji cha kawaida cha kuzaliwa. Kwa hiyo ukikuta Mheshimiwa Rais anaingia madarakani halafu anasema tuanzishe mfuko wa wasanii katika kipindi ambacho barabara mbovu, taifa linataka sijui umeme pale, angeweza kuwa bize na madarasa huko. Huyu ni rais ambaye pia ana kipaji cha kufuatilia sanaa hizi za filamu, za michezo hiyo ya kawaida na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tuongeze sana makofi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jambo kama hilo. Na ndio maana akija rais mwingine anaweza kafunga neti vipindi vyake 10 wala asizungumzie kinachoitwa sanaa, ila akakumbuka tu kuunda wizara inaitwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na pengine huko baadaye Mungu akijalia zaidi, inawezekana tukaje tukapata wizara ya michezo, halafu tena tukapata wizara ya sanaa na utamaduni. Kwa hiyo jambo langu jingine dogo sana kwenu ndugu zangu wasanii, kwa kuwa nimezungumzia ukubwa na umuhimu wenu mkubwa, kuna umuhimu sana tena wa kuendelea kushiriki kutafsiri vision, maono ya taifa letu. Unaimba so what, unaigiza so what, watu wanacheka, kucheka kunalipiwa.
Sio hivi hivi tu. Ndio maana kuna majitu yako Nigeria kule yana pesa nyingi sana. Yakishakuwa na pesa nyingi, yanachokifanya ni kitu gani? Kila weekend yanaita watu wachekeshaji tu. Wanakuja pale, wanapewa mapesa yao. Sasa ndugu zangu, ofisi ya mtakwimu ambayo imeratibu kwa umadhubuti masuala ya sensa katika nchi imevalue, imethamini kipaji mlichonacho, na walikiona kabla, wakati wa tathmini ya awali, na baada ya zoezi kuisha, tathmini ya baada ya zoezi, bado wanakiri kwamba jambo hili tusipowafikishia wasanii kuna kundi hili kubwa, bado tutakuwa tumepotea. Kwa dhati kabisa niwashukuru sana kwa kutambua kwamba wasanii wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika kuakisi masuala mbalimbali katika taifa letu. Siku moja niliomba audience na Ney wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Ney. Nitakutana naye Ney wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tufanye dialogue, na nitawaandika na nitawalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tutafanya dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana Dokta, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza kaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo sijui kubumbabumba maneno hivi. Sasa sio mimi, wengine hiyo wanasema ulopokaji, wengine wanasema sijui nini, lakini hiyo ndio mafunzo hayo. Na bibi yangu alikuwa ananiambia usiwe mwizi. Kwa hiyo inawezekana hata kila mahali nikitaka kuiba namkumbuka bibi yangu ambaye yupo hai, halafu nakuwa sio mwizi. Maumbile ya kimiili tulionayo leo, maumbile ya ubongo tulionao leo, fikra na maono ni matokeo ya makuzi yaliyotuibulia falsafa na ideolojia tulionayo leo, ambayo hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu. Na ndio maana unakuta mtu A akina Ado na Wembo ukiwauliza wanaimba miziki ya Injili, ukienda wengine wanaimba hip hop, ukienda wengine wanaimba bongo flava, ukienda kwa wengine wanaimba miziki ya singeli, ukienda wengine wanaimba hivi. Sasa ukimchukua mtu mwingine anasema hebu fungulia singeli, hebu achana achana miziki ya ovyo hiyo. Mwingine basi weka miziki ya bongo flava, sitaki kabisa. Basi weka Injili, anasema hapo sawa. Haijaja tu akawa anapenda Injili, ina historia yake katika makuzi yake aliyomweka hapo. Kwa hiyo kabla hamjafikia jambo la kufunga kazi ya msanii yoyote yule na kuidhibiti, sisi tunaita udhibiti wa kazi ya msanii. Kabla hujaidhibiti lazima tufanye dialojia kwanza, tuzungumze kwanza. Wengi huwa mnasema pale ulikuwa unamaanisha nini? Kazi ya msemaji sio kumaanisha. Kazi ya msemaji ni kuumba sauti yenye sentensi, yenye maneno, halafu maana yeye anayo, ila umaanisho hata wewe unakuwa nao.
Kwa hiyo usije ukaniuliza pale ulikuwa unamaanisha nini, na ndio maana umepewa nguvu ya kuweza kutafsiri na kufasiri ukweli kulingana na text, kulingana na matini. Wewe ndio unayetafsiri. Sasa umaanisho wewe unaufanya umaanisho huo. Kwenye lugha huwa kuna kitu kinaitwa umanilizi. Yaani kwa nikizungumza Kiingereza kuna presuppositions and entailment. Yaani wanasema, kwa mfano nikisema hapa, humu ndani kuna joto sana. Wanasema dada, hapa ndani kuna joto sana. Cha kwanza atakachokifanya bila mimi kumtuma, ataanza kufungua madirisha na milango. Ila mimi sijamwambia afungue. Mimi nimesema tu ndani kuna joto sana. Au ulishawahi kuona watu wanasema, utasikia da, bwana, uliona jana ile chenga ya Messi? Sasa anayemwambia, kumbe wewe unayeambiwa hata huelewi huyo Messi ni nani. Lakini mbili, huelewi hata jana kulikuwa kuna nini. Ila yeye anaashumu kwamba wewe unafahamu. Ulishawahi kuona hiyo? Alafu jamaa anakuambia ni hiyo ni kitu gani? Messi, hivi hatukuwa na wewe. Sasa wapi? Umanilizi. Anamaanisha kwamba jana mlikuwa naye, kwa anatoa hoja inayokutangulia akidhani wewe unaifahamu vizuri. Sasa wasanii wakishafanya vitu vyao tayari ameshatupatia kazi. Sisi ambao tunatafsiri kazi, tunafanya analysis ya kazi, tuweze kuchambua maudhui, tuweze kuchambua lugha na diskosia yake, tuweze kuchambua si vitu gani, halafu tuanze kusema kazi hii ina matusi, tutoe tafsiri matusi ni yepi, au mwisho tuseme kazi hii haina sanaa. Yaani ametamka, amehutubia, haina sanaa. Kwa wewe sio msanii, umehutubia. Sasa hotuba ni tofauti na sanaa, na ndio maana kazi za magazetini ni tofauti na kazi zinazofanywa na wasanii. Kwa concept hiyo hiyo na message hiyo hiyo, lakini huku itaanza kwa misemo yake, huku itakuwa straight. Sasa wosia wangu mimi ilikuwa kabla mjafikia kwenye kufunga na kudhibiti kazi yoyote ya msanii, ni muhimu mkakaa.